Master of Ceremony. Your Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu Mheshimiwa William Ruto, Makamu wa Rais, Professor, Prime Cabinet, Mheshimiwa Mudavadi, rafiki yangu Moses Wetangula, spika wetu wa Jumbe la Kitaifa, wageni wetu wajumbe wote, Speaker Right Honorable Amason Kingi, ambaye siku hizi, Your Excellency, wale waliotoka mbali wakakuja kukusaidia wanaitwa experts. Sasa huyu ni expert wa paa, tulimdonate kwako ili aweze kukusaidia kazi huko, na mimi ndio katibu wake hapa, ninashikilia hapa chini. Your Excellency, tunashukuru kwanza kuja na delegation yako, ni heshima kama jamii umetufanyia, na huu ndio urafiki wa kweli. Wale waliozungumza ni kweli, umekuja na chopa, lakini tungekuja pamoja na hii barabara ungeona ni hatua kidogo, lakini mimi najua maneno yako huwa ukisema ni hivyo. Nilijua tu ulisema utafika, na spika aliniambia, alimwambia utafika, nikajua utafika. So karibu sana, na tumesikia kufarijika. Pili, huyu mzee tunamuenzi leo kwa sababu katika jamii yetu sisi inayokaa hapa ni mmoja katika wale ambao walishikilia elimu miaka hiyo. Miaka hiyo ni migumu sana, wazee wengi hawakuwa wameshikilia elimu, lakini despite all the odds, yeye alishikilia watoto wake, na hata mmoja ni Right Honorable Speaker hapa na mwingine ashakuwa mjumbe hapa, Bwana Michael. Kwa hivyo katika kioo cha jamii ya Wagiriama, maanake hii ni Giriama zone, sisi tunamwenzi huyu mzee kwa sababu alituonyesha ukishikilia elimu unaweza ukatoka mahali. Kwa hivyo leo ni siku kubwa, tumekuja kumzika mzee wetu ambaye alitupatia chanzo, na ile maneno mtoto wake amezungumza Michael ni kwamba huyu mzee alikuwa ni mzalendo. Angetaka kuhama huku baada ya kufaulu hawa watoto wake, huku hakungekuwa na kitu, lakini hawa walikuwa wanataka kumhamisha akakule mabata huko chini, anawaambia nileteni hapa. Kwa hivyo kama ni vumbi, piteni na hiyo vumbi mpaka hapa. Kwa hivyo ni mzalendo, alipenda wanakijiji hapa, na kweli watu wa Kamale mmepoteza mtu ambaye alikuwa anawapenda. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi kama jamii hatutaki kupigana vita ya mtu. Tuna matatizo yetu, mengine ni haya umeambiwa hapa, umeambiwa kuna mashamba, ukaambiwa kuna mabarabara. Kwa hivyo nataka ujue kwamba sisi tunaelewa matatizo ya binadamu hutatuliwa na serikali. Kwa hivyo hatutapigana vita ya mtu tujitoe kwa serikali, tubaki na matatizo yetu. Sisi tutaunga mkono serikali yako, na tulitafuta kutoka mbali. Mheshimiwa Rais, unajua wewe kuniita saa 7 usiku tukakaa kule ofisini kwako mpaka karibu kukesha, tulikuwa tunatafuta hii. Mimi leo nikikuona umeingia na chopa, japo mimi nimekuja na barabara, ninajua hiyo ndoto imetimia. Na mimi siku moja nimesema wakati unaenda retirement, hata mimi nitaenda retirement, lakini hivi sasa nimo na niko na wewe mpaka tumalizane hapa. Kwa hivyo mimi nakushukuru na nashukuru kila mtu. Watu wetu lazima tushike network, tusisumbuliwe na masikio ya watu, watuambie tuache serikali, fitina mingi. Mwenye matatizo yake akatatue kwao. Sisi matatizo yetu ni haya ambayo yamezungumzwa na kina Fikirini hapa. MCA wetu kabla ya Mheshimiwa Rais amekuja akazungumza maneno ya mashamba, maneno pertinent yanayotugusa kama jamii, nayo itatatuliwa na serikali. Kwa hivyo sisi tumemtoa Kingi awe karibu na wewe kwa serikali akusaidie. Sisi tuko kwa ground tunasaidiana, tuhakikishe unamaliza miaka yako, kwa sababu wewe na sisi tuna ahadi. By the time unatoka, sisi kama jamii tutakuwa tumefika mahali, alafu tujipange tena tuende mbele. Asante Mheshimiwa Rais, poleni mliofiliwa, tuko pamoja, tumuenzi mzee wetu apate mazishi mazuri. Asanteni sana.